Ndugu zangu, nimesema tumekuja kukagua utekelezaji wa ilani. Nyinyi ni mashahidi. Serikali imeleta fedha nyingi sana kwa ajili ya maboresho ya elimu nchini. Kweli si kweli? Kweli. Na wilaya hii mmepokea fedha nyingi mno kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya elimu, ikiwemo madarasa, mabweni na kuanzisha kwa shule mpya kadhaa nyingi kwa ajili ya kusogeza huduma ya elimu karibu na wananchi. Kazi hiyo inafanywa na serikali ili kutatua changamoto, lakini kuwawezesha vijana wetu kupata elimu bila usumbufu. Elimu bila malipo inaendelea. Malipo yanatolewa na serikali. Wapo watu wanapita wanasema, unajua hamna kitu serikali inafanya. Hebu niambieni wazazi hapa, wangapi wanalipia watoto wao ada? Anyoshe mkono. Nani analipa kwa niaba yenu? Serikali. Hamjui? Serikali. Mnafikiri huko nyuma ilikuwa hivi? Huko nyuma si tulikuwa tunalipa ada? Ndio. Sasa hivi tunalipa? Hapana. Sasa nilitaka kusema hapa, serikali inaweka fedha nyingi sana kwa ajili ya kuwezesha elimu bila malipo. Sisi tupeleke watoto shule. Sisi tuwasimamie watoto kwenye malezi. Tusiwaache watembee kama mbwa asiye na mwenyewe. Tusiwaache waende kama mtu asiye na mwenyewe. Tusipowawekea msingi, tutajitengenezea mazingira magumu ya kuwa na watoto wasio na maadili huko mbele. Watoto wataoharibikiwa, watoto wataobakia kuwa walevi badala ya kuwa na tija ya kuchangia kwenye familia zao, lakini na kwa sisi wazazi ambao tumewazaa. CCM oye!
Shoprite.